الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن la إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، أرسله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون، أما بعد. Kama kawaida tulivyoahidi ya kuwa leo siku ya Alhamis tutamaliza ile kipande kidogo ya ile mada ambayo tumeianza siku ya Jumatatu kwa hizi dakika mbili ama dakika chache ambazo tuko nazo. Kabla hatujaingia katika mada, kuna jambo nataka kuliweka sawa. Kuna tabia sisi tukiswali tumelahidh ya kuwa imamu mwanzo ni afaa afuatwe. Kuna baadhi ya watu nimelahidh misikiti tofauti tofauti, kila mahali nikiswali, imamu akienda katika rukuu mtu bado anasimama, imamu yuenda katika sujud mtu bado yuko katika i'tidal, imamu ashamka katika sujud mtu bado yuko katika sujud, yamkhalifu yule imamu, sujud yake anaifanya ni ndefu, rukuu yake imamu lazima afuatwe. Wewe ukiswali peke yako ndo swali unavyotaka, fanya sujud yako inshallah ndefu unavyotaka, lakini ukiswali msikitini pamoja na imamu, imamu lazima afuatwe. Akiamka wewe pia unaamka naye, akirukuu unarukuu naye, akienda sujud unaenda sujud naye, usimkhalifu imamu. Kwa hivyo hili ni jambo ambalo alikuwa nataka kuliweka wazi. Jambo la mwisho ni hii mada ambayo tumeianza kuhusu salatul kusuf na salatul khusuf. Nani anaweza kutuambia salatul kusuf kwa kafu ni ya kupatwa nini? Moja tu atuambie salatul kusuf kwa kafu ni ya kupatwa kusuf kwa kafu, kafu kusuf, kupatwa kwa jua. Kusuf ni kupatwa kwa jua. Kisha kuna khusuf kwa khe, kwa khe ni kupatwa kwa mwezi. Ndio Allah asema katika Qur'an, wa khasafa al-qamar, Suratul Qiyama, wa khasafa al-qamar. So kaf ni shams, kisha khe ni qamar. Tukasema juzi siku ya Jumapili ilipatwa mwezi na kuswali salatul kusuf na khusuf, tukaswali tukasema nini? Tulisema nini? Ni sunna kuswali salatul kusuf na khusuf, ni sunna kuswali, lakini wengi wetu ama baadhi yetu hatujui kama hii swala ni sunna ama nini. Ni sunna hii swala. Ndo siku ya Jumatatu tulipomaliza darsa, naenda zangu hivi, kuna mzee akanifuata, Mwenyezi Mungu amhifadhi, asema kitambo kidogo nilikuwa safari, sasa ilipatwa jua sijui ni mwezi, sasa kuliswaliwa katika msikiti, akaja mzee akaingia, akaanza kupiga fujo, nyinyi maswali swala gani? Swala gani? Kumbe alikuwa hajui kama kuna salatul kusuf ama salatul khusuf. Akaanza kupiga fujo msikitini, swala gani nyinyi mwazua mambo tu. Kumbe mzee alikuwa haelewi, alikuwa hajui. Sasa leo ukitoka hapo utajua hii swala ya kuwa ni sunna, ndio watu wakiswali ni sunna pia, na waweza kuswali nyumbani ikiwa mama ama mwanamke ni vigumu kwake kuja msikitini kuswali, basi pale pale nyumbani aweza kuswali mama kama huyu. Salatul khusuf na salatul kusuf inavyoswaliwa ni rakaa mbili na haina iqama wala haina adhan. Imamu hawezi kuadhini Allahu akbar Allahu akbar salatul la. Adhan na iqama ni katika swala ambazo za faradhi, fajr, dhuhur, asr, maghrib, isha. Lakini salatul kusuf na khusuf haina adhan wala haina iqama, kama vile tarawih. Tarawih huwa haina adhan wala iqama kama tushalahidh, na tahajjud vile vile. Tahajjud ikifika ile swala ya usiku ya Ramadhani, utaona imamu yuaja tu yasema stawi, hakuna iqama wala hakuna adhan. Pia salatul kusuf na khusuf pia haina adhan wala haina iqama. Ama kwa mfano imamu ataka kuwajulisha watu, jamaa Taufiki, tunaswali salatul khusuf kwa mfano, atawajulisha watu vipi? Aweza kushika spika akasema salatul jamia, atakuwajulisha watu majirani.
Salat jamia. Sasa yule ambaye waelewa, oh, kuna jambo huko, lakini hatoadhini, ataka kuwajulisha watu ama watu wankaa hapa baada ya ishai, watu wankwenda zao. Sasa yeye ataka kuita watu imamu, jamaa, kuna kupata kama juzi, atasema salat jamia. Maulama ndio wamesema ataka kuita watu, kwa mfano atawaita watu kwa njia hiyo, hatoadhini wala hato timu. Rakaa ni mbili, rakaa ni mbili. Rakaa ya kwanza itaswaliwa hivi kama kawaida, atafunga hapa, atasimama. Sasa mimi na imagine kibla yangu ni huko, ili mpate kuniona. Mimi na imagine kibla yangu ni huko. Atafunga kama kawaida, maamumin watamfuata imamu. Allahu akbar, dua ya kufungua swala, dua istiftah. Kisha ataanza kusoma suratul Fatiha, bismillahir rahmanir rahim, alhamdulillahi rabbil alamin, aende mpaka waladhdallin. Kisha atasoma qiraa kirefu, atasoma qiraa kirefu mahali popote. Kwa mfano, imamu atakusoma suratul Baqara, aweza kusoma suratul Baqara page 3, page 4, anavyotaka yeye. Alif Lam Mim dhalika alkitabu la raib, akasoma page karibu 4. Qiraa inakuwa ni kirefu. Sunna qiraa iwe kirefu, page karibu 4 ansoma. Akimaliza atarukuu, Allahu akbar, anrukuu, maamumin watamfuata. Akisharukuu atasimama i'tidal, samia Allahu liman hamida. Akimaliza samia Allahu liman hamida rabbana walakal hamd, akishasoma atasoma tena suratul Fatiha. Antoka katika kurukuu, nataka munielewe vizuri. Akaja samia Allahu liman hamida alhamdulillahi rabbil alamin, kamathali alladhi istawqada naran falamma adaa. Atafanya qiraa kirefu, lakini isishinde ile ya kwanza, kidogo afupishe ile ya kwanza, kidogo ionekane kidogo ndefu. Tuseme rakaa ya kwanza nsoma, tuko katika rakaa ya kwanza bado, tuseme ile ni ya kwanza amesoma page karibu 4, hii ya pili atasoma kama 3, lakini rakaa bado moja, hii ya pili atasoma kama 3. Akishamaliza ataenda katika rukuu, Allahu akbar, rakaa ya kwanza ishamalizika, ataenda katika i'tidal, kisha ndo ataenda katika sujud. Ataenda katika sujud, akimaliza katika sujud aamke aljulus, kisha ende tena katika sujud, kisha ataamka. Akiamka sasa itakuwa rakaa ya pili, na rakaa ya pili ataifanya vile vile kama rakaa ya kwanza alivyoifanya. Alhamdulillahi rabbil alamin, ataenda wala dhalin. Haya, amfikapi? Qulna ihbitu, qulna ihbitu minha jamia fa imma, atasoma page karibu 3, ataenda katika rukuu. Akaenda katika rukuu, akisimama samia Allahu liman hamida, atafanya vile vile, atanyamaza kidogo, kisha ataanza alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim, suratul Fatiha atasoma. Akimaliza suratul Fatiha, mahali ambapo ankoma, tuseme ankoma wapi? Sayaqulu sufahau minan nasi ma wallahum an qiblatihim allati kanu alaiha. Ataifanya fupi, si kama ile ya kwanza, yani kila anavyoenda ile nini inakuwa fupi fupi. Tuseme raka kwanza akasoma safha 5, raka ya pili ile raka ya kwanza bado ataenda safha 4. Akiingia raka ya pili atasoma 3. Raka ya pili ambao bado anasimama atasoma safha 2, kisha ataenda katika rukuu. Ataenda katika rukuu. Ataenda katika rukuu, atasimama, kisha atamaliza swala yake. Ataenda katika sujud, atanini. Kwa hivyo tuomba mmoja aje atuoneshe kwa haraka haraka alivyofahamu, atuoneshe tu alivyofahamu. Mmoja ajitolee atuoneshe tu haraka haraka mimi nilivyomuonesha. Mmoja ajitolee, mmoja ajitolee aje atuoneshe haraka haraka, dakika moja peke yake. Time ikwisha, watu watakwenda kazini. Sheikh Abdul Malik, tuoneshe haraka haraka tu. Sasa wewe ndio shekhe sasa.
Elekea watu. Atuonyeshe. Sasa wewe ni imamu. Sasa wewe ni imamu salatul khusuf. Sasa Ustadh Hassan hayuko, Sheikh Muhaifu hayuko, Ustadh Ali hayuko na mimi siko. Ukaambiwa haya Sheikh, kibla chako. Na maamumi hawa wanasimama wakusubiri.
Allahu akbar. Tasoma Suratul Fatiha nimalize, kisha nitasoma Suratul Ala nimalize. Allahu akbar, ruku malize, sami Allahu liman hamida nimalize, nisome Suratul Fatiha nimalize, kisha nisome sura ingine nimalize. Allahu akbar, ruku, sami Allahu liman hamida, Allahu akbar, Allahu akbar, malize. Allahu akbar, funge swala, nisome Suratul Fatiha nimalize, nisome sura nyingine nimalize. Allahu akbar, ruku, sami Allahu liman hamida, nisome Suratul Fatiha nimalize, kisha nifuate sura nyingine. Allahu akbar, ruku, sami Allahu liman hamida, kisha niende sujudu. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, kisha baadaye nitoe salamu.
Allahumma ij'alna min alladhina yastami'una al-qawla fayattabi'una ahsana.
Amin.
Assalamu alaykum wa rahmatullahi.